Shalom shalom ndugu katika Kristo. Shalom shalom. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aupaye uhai ulimwengu wote. Aliyesimama mbele yako ni mtumishi wa Mungu Towashi Musa. Kwa wale wasionijua, namshukuru Mungu sana kwa afya, kwa uwepo wake na kwa kila jambo ndani ya maisha yetu. Namshukuru sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu pia kwa nafasi hii aliyonipa kuja mbele zenu kuongea hili jambo ambalo Mungu amekusudia niliongee siku ya leo. Mungu awasaidie na Mungu awape ufahamu wa kutambua hiki kwa uwezo wake na nguvu zake. Mungu awasaidie sana. Leo nitaongelea kuhusu wale ambao wanahitaji shauri, wanahitaji maombi, wanahitaji huduma kutoka kwa Mungu kupitia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako kwenye vifungo, kuna watu wanasumbuliwa na magonjwa, kuna watu wana shida kwenye familia zao, kuna watu wanaendeshwa na mapepo, kuna watu wana magonjwa ya ajabu, wanahitaji nguvu ya Mungu iweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuna kitu ambacho Mungu anatenda pasipo mtu kutimiza mambo kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo lazima uyatimize ili Mungu atende kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ya kuzingatia ili Mungu aweze kutimiza lile hitaji ambalo uko nalo kwenye maisha yako. Mungu muumba mbingu na nchi anahitaji sisi tumtake kisha atende. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayesumbuliwa na magonjwa, unayesumbuliwa na vifungo, unayesumbuliwa na mapepo, ndoto za ajabu, uchawi, kufanyiwa mambo ya ajabu, maisha yako hayaendi, ndoa yako ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kutaka shauri kutoka kwa Mungu. Unatakiwa kuomba. Kama unahitaji mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili ya hilo jambo, unahitajika ufungue moyo wako, kisha uhitaji huduma kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la ajabu sana mpaka mtumishi wa Mungu aseme ambao wanahitaji kuombewa waje mbele, ambao wako kwenye vifungo wanasumbuliwa na hiki waje mbele, au tu nitoe maombi kwa ajili ya kusakisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kuna muda yanafanya kazi, lakini Mungu anahitaji kuona dhamiri ya moyo wako kwanza, wewe unayetendewa hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana yetu Yesu Kristo alivyokuwa hapa duniani akifanya kazi yake, kila aliyekuwa anatenda muujiza wake kwa yeyote, pale ambapo alitoa pepo, aliponya, alifufua, ni walitaka atende, walihitaji ile nguvu ya kiungu ifanye kazi pale. Sasa hivi watu wamekuwa sijui wanatumia njia gani, lakini ni mara chache sana kusikia mtu anahitaji, anamtafuta mtumishi wa Mungu na anasema, mtumishi wa Mungu, kuna jambo linanisumbua kwenye maisha yangu. Sasa nataka Mungu unayemtumainia, Mungu unayemtumikia atende jambo ndani ya maisha yangu, atende jambo ndani ya ugonjwa wangu. Ninahitaji kuiona nguvu ya Mungu ndani ya maisha yangu, na mimi Ninahitaji kuponywa kupitia nguvu ya Mungu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao wenyewe, nyie wenyewe ambao mnahitaji kufunguliwa, mnahitaji kuponywa, mnakuwa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ukienda kwa mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye hatumii miujiza ya kishetani, ataomba, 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 lakini haitawezekana wewe kufunguliwa kama inavyotakiwa, kwa sababu wewe nafsi yako haujataka kwa dhati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujataka kwa dhati. Unaenda kwa mtumishi wa Mungu kwa vile unasoma Biblia, unaelewa kiasi, unaona kama mnalingana naye kimo, lakini kama wewe unaweza kufanya hayo mambo, kama wewe unalingana naye, au kama wewe na wewe unaona una uwepo wa Mungu, kwa nini unasumbuliwa na matatizo hayo? Kwa nini mapepo yakusumbue? Kwa nini mchawi yakusumbue? Kwa kawaida mchawi anatakiwa kumkimbia mtumishi wa Mungu. Yaani wenyewe ndo atukimbie sisi, maana sisi hatupambani na mchawi, ila mchawi ndiye anayepambana na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akipambana na mtumishi wa Mungu mchawi hatashinda, kwa sababu sisi tunaongozwa na nguvu za Mungu peke yake. Mungu aliye hai hatutumii miujiza wala mizimu ya mababu. Sasa Mungu ashindwe na mzimu wa babu, sitakuwa ajabu hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema watumishi wa Mungu watakuwa na uwezo wa kuondoa mapepo, kuondoa, kuponya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuondoa, sio kupambana na pepo. Yaani mtumishi wa Mungu ukiwa tayari wewe unayehitaji ile huduma kwa dhati, nahitaji Mungu atende. Mungu wako, Mungu wa mtumishi huyu, leo nahitaji aponye maisha yangu, naomba aponye maisha yangu. Mtumishi wa Mungu hatatumia nguvu, maana kama na hiyo mamlaka atatamka na jambo litakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno machache, maombi machache yatatosha kuponya na kuondoa kila ambacho kinasumbua maisha yako, kama unamtaka Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi wanamtaka Mungu na wana makando kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka maombi kwa mtumishi wa Mungu, ndani una mafurungu furungu, una vifungufungu, umefunga vya dawadawa, vya waganga wa kienyeji, unatembea na njia zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una makando kando. Biblia mtu wa namna hiyo inamuita kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna uzinzi wa aina tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzinzi wa aina tatu. Uzinzi wa kimwili, Bwana Yesu asifiwe sana. Uzinzi kwa kuchanganya miungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kunajisi ardhi, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaisaliti ardhi kwa kuinajisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa nitaongelea uzinzi aina mbili: uzinzi wa kimwili na uzinzi wa kushea miungu. Mungu ni Bwana wa kila mmoja. Sisi wote ni bibi harusi na bwana harusi ni Bwana yetu Yesu Kristo. Unapotoka na kuhitaji shauri kwa mganga wa kienyeji, unafanya uzinzi na Mungu atakukataa. Atakukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usihitaji maombi na huko na makando kando. Kama unahitaji maombi, achilia moyo wako. Kwanza ujue Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue kile unachoombewa kikitoka unatakiwa upite kwenye njia gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uweje ili usirudi ulikotoka hata kama ukiombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu ukimchanganya na kitu kingine anaondoka. Haleluya. Mungu anaondoka.
Sasa una uhakika ukiombewa huo ugonjwa, hilo pepo halitarudi? Maana maandiko anasema ni heri ukae na hilo pepo. Maana ukitoka, ukilikitolewa hilo pepo na usipofata ile njia za kimungu, kuna mapepo saba yenye nguvu zaidi ya hilo yatarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mahali hapo pamesafishwa, pako safi. Maana unapopewa nguvu ya Mungu au unapoombewa na mtumishi wa Mungu, unasafishwa, unakuwa safi kabisa. Sasa usipotembea kwenye njia ya Mungu, mapepo yanarudi mara saba. Saba zaidi ya hilo, lilikuwa moja yanarudi saba. Yalikuwa mawili yanarudi 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kuomba shauri, kabla ya kuhitaji kupona, unatakiwa uzingatie haya mambo. Ndio maana tunakuwa na waumini wa Kristo ambao ni wa Kristo jina, kwa sababu wana makando kando. Nampenda Mungu, lakini ukimwangalia tu physical appearance ni chukizo kwa Mungu. Muonekano wake ni chukizo kwa Mungu. Alafu anakuambia nampenda Mungu, ni unafiki. Ni unafiki. Mungu hatatenda jambo kwako. Utakuwa unajidanganya na kumbe wewe Mungu wako ni shetani. Shetani anajiita Mungu kwenye ufalme wake, maana ni baba wa uongo, ndiye mwanzilishi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu chunguza huyo Mungu naye sema unampenda sana, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi ama ni shetani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa, nguvu za giza, mapepo na kila aina ya mitego ya shetani, basi mnahitaji kuwa na moyo wa dhati kutaka shauri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutaka uponyaji wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Uponyaji wa kweli. Wote, soma Biblia, wote waliopona kwa mkono wa Mungu walihitaji ile nguvu ya Mungu na walinuia Mungu atende kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walinuia Mungu atende kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu wana nguvu za kuomba, wana nguvu za kuponya, wana nguvu za kuokoa kwenye kila namna ya hatari ya janga unalopitia, ya swaibu lolote linalokukuta, nguvu zozote za giza zinazokusumbua, kuna uwezekano wa kutoka tena mara moja. Lakini inategemeana na wewe unahitaji zitoke au una utaratibu gani wa kuhitaji zitoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, usifanye mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kama unahitaji Mungu akutendee jambo kwenye maisha yako, unahitaji kuponywa, unahitaji kuokolewa, unahitaji kutolewa kwenye vifungo, usichukie jirani yako, penda kila mmoja, fuata misingi ya Mungu, sheria zake na amri zake. Kisha ukihitaji shauri kwa mtumishi wa Mungu, aidha maombi, aidha ushauri, aidha neno, hilo neno litafanya kazi ndani yako kwa muda huo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza wa Mungu sio wa kulazimisha toka toka, hapana. Ni kwa sababu kuna jambo halipo sawa. Ukiona hivyo mtu anaombewa leo, hapana, kesho hapana, pengine yeye hataki kuondokana na huyo pepo. Unahitaji kweli kuondokana na hilo pepo? Maana kuna mambo mengine mtu anafanya inaonekana kama ni utaratibu wake wa maisha, lakini ni pepo linamwendesha, hataki kuacha. Yeye ni mtu wa matukano, masengenyo, umbea, uchawi. Anaona kama ni maisha yake, eti mimi nikiwa na umbea sitaki kukaa na jambo, nataka nimwambie mwenzangu. Hilo ni pepo linakusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapohitaji kuombewa jambo, hauwezi kufanya kitu, maana kuna mlango wa shetani ushafungua kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na hayo mambo yote na kisha utaiona nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni moto ulao, unaunguza chochote, unaangamiza chochote. Watumishi wa Mungu ni miale ya moto. Moto ukishuka wana mamlaka ya kuteketeza chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu anapoombea mtu ambaye bado hajahitaji maombi, unakuta tu mtu anaumwa hata akwambii mtumishi wa Mungu naomba maombi, niombee. Mtumishi wa Mungu pale akisema acha nikuombee, pengine kuna jambo lisitokee kwa sababu wewe hujalizia. Maana ukilizia wewe kuna mambo ya kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hata kama pepo likitoka, huo ugonjwa ukitoka, basi nafasi ya kurudi hicho kitu kisirudi. Maana haya mambo yana tabia ya kurudi, yanarejea, hali inakuwa mbaya zaidi kuliko ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ushauri kwa wale wanaohitaji maombi, wanaohitaji kufunguliwa kwenye vifungo, rana, mikosi, maisha yako wewe, kazi hamna, unahangaika, unaumiza kichwa kuhusu pesa, lakini haya yote unazidishiwa baada ya kufanya mambo ambayo Mungu anahitaji ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwaza sana pesa utadhulumu, utaiba, utatapeli, kwa sababu wewe unahitaji pesa ikuendeshe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ushauri. Wewe unayeumwa hospitali, hospitali. Mbona hospitali unahitaji? Kwa nini usimtaje Mungu? Kwa nini unamtaja mganga? Kwa nini usimtaje Mungu? Mungu mnamfanya kuwa chaguo la tatu. Mganga kwanza, hospitali inafuata, kisha Mungu ikishindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakai kwenye machaguo. Jambo lolote likitokea, Mungu kwanza. Na hapo ndipo utaona nguvu ya Mungu. Hapo ndipo utaona uwezo wa Mungu anafanyaje kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utembee kadiri na mapenzi ya Mungu. Uache masengenyo, uache utapeli, uache mambo hayo ya kutukana watu ovyo ovyo. Uchunge kinywa chako, chunga macho yako kutazama vitu ambavyo havistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono yako iwe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo utaiona nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki sana. Fuata hiki kitakusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa anahubiri neno tu na watu wanafunguliwa, kwa sababu wana utiari wa kupokea kile ambacho kinafika kwao. Wana utiari wa kupokea neno la Mungu. Anahubiri neno tu, maana neno ni pumzi ya Mungu, naye neno ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.